Kwa majina naitwa Mheshimiwa Martin Masumbuko Yahi, ni diwani kata ya Singe. Ilikuwa ni changamoto maanake mtaa huu ulikuwa ufikiki kabisa, ilikuwa imeshakata. Kwa kweli ilikuwa ni adha kubwa sana, hata kwenda kwa wagonjwa kupelekwa hospitali ilikuwa ni ngumu, ilikuwa hakuna namna yoyote au kupata huduma yoyote, kwa sababu barabara tunayotumia ni barabara moja inaitwa Waka Road. Kwa sasa tumekamilika na tunahakikisha kwamba tutaendelea kuitunza kwa sababu ndio nyenzo ambayo kwa kweli inatuunganisha sisi na mitaa mingine, hususan na barabara kubwa inayotoka Dodoma kwenda Arusha.
Karibu sana kata ya Singe. Najua una majukumu ya kitaifa, umetoka bungeni, lakini umeona una haja ya kuongea na watu wako wa Gendi Kuu. Karibu sana. Mheshimiwa mbunge, tatizo la Gendi Kuu lilifahamu na tunashukuru sana kwa kazi iliyofanyika. Mungu kwa kweli akuongezee. Yako mambo mengi tunajua, mambo ya kata ya Singe yako mengi, umejaribu kuyapunguza angalau kwa kiasi fulani kikubwa sana. Hilo tunawashukuru kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Singe, tunakushukuru sana. Kingine mheshimiwa, tumeona daraja tayari. Lakini ombi langu kwa baadaye sasa, kutoka hapa kwenda kule bara, kipindi cha mvua panakuwa na tope, ile tope jeusi. Kwa hiyo ingependeza sana kama tungepata mora baadaye, ingekuwa lami. Lakini kwa hatua tuliofika mheshimiwa, tunakushukuru sana, asanteni sana. Jamani, makofi kwa mheshimiwa mbunge. Nashukuru sana mwenyekiti na nakushukuru sana katibu wa mbunge, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Michael Joseph, ni mwenyekiti wa mtaa huu, mtaa wa Gendi Kuu. Yaani kwa ujumla niseme kuhusiana na suala la korongo, tulipata adha kwa muda mrefu sana. Yaani korongo toka limeanza kutokea ni muda mrefu sana. Tumepambana na halmashauri kuhusu kujengewa box culvert. Ilishawekwa kwenye mpango huu ni mwaka wa tatu, lakini mafungu yakawa hayajatoka. Huu mwaka wa tatu ndo mafungu yametoka kwa ajili ya kujenga box culvert. Limejengwa mpaka sasa hivi bado mafundi wanaendelea kujenga pamoja na mtaro. Tajengewa mpaka barabara ya lami. Lakini tunasema kwa sababu kazi inaendelea, niseme tunawashukuru kwanza hawa viongozi walioweza kutupigania mpaka mafungu ya kupatikana. Kuanzia rais, mheshimiwa mbunge ametupigania sana, mheshimiwa diwani amepambana sana kule halmashauri na diwani viti maalum. Kwa hiyo viongozi wetu kwa ujumla wametupigania hadi kufanikiwa kujengewa hii box culvert. Nasema mimi nawashukuru sana kwa sababu mambo kama haya huwa yanawakuta wachache. Kuna maeneo mengine huwa wanalalamika sana kuhusu matatizo kama haya, lakini mimi kwangu nasema karibu tatizo linaweza likaondoka kwa ujumla wake.
Hebu wasalimie, waahidi kabisa. Kazi yako nzuri. Haya, wewe waambie shughuli tunazindua lini hapa?
Mimi
Maana watu wameshafurahi, chakula kimenukia.
aha. Sisi ina maana tunatarajia, maanake kinachotuchelewesha ni ile daraja ambalo linapitisha maji kutoka ziwani. Nadhani baada ya wiki moja tutalikata ile. Tukishakata ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumeshakamilisha.
Kwa hiyo hapa na mitaro itakuwa imekamilika hapo hivyo hivyo.
Tutakuwa tumeshakamilisha. Haya, sawa sawa sawa.
Utakuwa unaweka chochote hapa, chochote kitu, mora mora mora, panateleza sana.
Tutaweka hapa. Tutaweka.
Kwa hiyo Daudi kazi yake ni nzuri, ndio maana mmeona amepewa na Hangoni na maeneo mengine. Kwa hiyo tutapambana baada ya kukamilisha hapa sasa. Maana yake kazi iliyobaki ni kuomba watu wa TARURA kumwaga moram. Ni kweli siku ile tulivyokuja pale mkasukuma mpaka gari langu la matangazo tulikwama, mnakumbuka, mvua zinanyesha, uongo kweli? Kwa hiyo niwahakikishieni kama ili daraja tu tumelipata ambalo lilikuwa linatusumbua muda mrefu sana, madiwani wenzangu mnajua. Tumeshalipata. Mheshimiwa Rais wetu ametupa hizo pesa milioni 40. Moram ya kuchimba hapa kwenye mita yetu tutashindwa kweli? Hatutoshindwa, uongo kweli? Kwa hiyo tutafanya.